Yo, mtazamaji wetu Homeland Extra, naendelea kukaribisha sana kupitia kwenye channel yetu ya YouTube ambayo tunakusogezea mastori yote ambayo yana trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu jitahidi uweze kufanya hivyo ili tuweze kwenda sawa pindi tu pale ambapo sisi tunakuwa tunakusogezea mastori yote ambayo yanafanya poa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa TVE na EFM inaomilikiwa na Majizo, wao leo walikuwa na tamasha lao la mpira, yani mpira wa miguu na michezo mingine mbalimbali ambayo iliwahusisha watangazaji wa TVE pamoja na EFM. Sasa kitu kikubwa cha kushangaza hapa, hii game ilikuwa inahusu watangazaji ambao wameoa na watangazaji ambao bado hawajaoa, au sio bana eh? Sasa itakushangaza pale ambapo watangazaji wakubwa tu wa EFM bado hawajaoa ambao wameenda kutetea kombe kwa upande wao wa watu ambao bado hawajaoa, au sio bana eh? Lakini wapo wengine ambao wao wameoa na walienda kutetea ubingwa kwa ajili ya kutetea watu ambao tayari wapo kwenye mahusiano ya ndoa, au sio bana? Sasa kwa haraka haraka timu ambayo ilichezwa na watu ambao hawajaoa alikuwa BDOZEN, pia alikuwepo na JONIJOO. Hao ndio watu wakubwa ambao watangazaji wakubwa sana ambao wapo kwenye game ya industry ya utangazaji Tanzania, lakini kwenye timu wao walichezea timu ambayo bado hawajaoa. Sasa cheki jinsi ambavyo mpira ulivyokuwa pale uwanjani ili uweze kuenjoy kile kitu ambacho hawa jamaa, kama ulikuwa hujui kama ni wacheza mpira au si wacheza mpira, lakini leo iliwalazimu waingie uwanjani kwa ajili ya kutetea pande zao, au sio bana eh? This is Bizo Mission. Yo, check out.
Kwa kweli haya bado RDJX5 katumia vizuri akaiuza. JONIJOO alitaka mdanganye mlinzi ule Hamad. Haya ya Kaisali mwachie Kaisali, 1 2 3, anaitekenya lakini anakaa vizuri. Abdulrazak bado anachekecha. Haya Kenneth bado 1 2 3, au unaweza kumuita Medi yule. Asante. Udavu udavu ya JONIJOO. Vitu tunavipata hivi kwa Waswahili, na Waswahili huaga tuna jambo dogo, lakini tunashukuru pia kwa mashabiki ambao wamejitokeza hapa kuhakikisha wanawasapoti Waswahili wenzao.